Mswahili.
Mmoja kati ya wanamuziki ninawapenda sana, Culture, nikiwa namsikiliza hapa. Moja ya eneo maarufu pia huku Mbezi. Hapa ni mtaa wa Almasi, Mbezi Beach. Nimekuja ukipangalia palivyo nyuma yangu, yupo mmoja kati ya manguli ambaye aliwahi kuitawala Ethiopia pale, Haile Selassie. Nini ambacho nakuja kukuhadithia na nataka leo tukifahamu sana. Hili ni eneo ambalo kama ambavyo ilivyokuwa kwenye imani zingine, watu kutana sehemu yote na kumwabudu Mungu wao vile ambavyo wanavyomwabudu. Hapa ni eneo ambalo ndugu zetu ambao wanafuga nywele nyingi almaarufu Marastafarian, kama nitakuwa nimekosea utanirekebisha Rasta, I and I, wao ndio uabudu katika eneo hili. Si eneo rasmi sana kwa maana ya kama ambavyo mnavyojenga misikiti na mnavyojenga makanisa, yapo maeneo yao, tempo zao za kuabudia zipo, lakini kwa maeneo haya ya Mbezi hapa mtaa wa Almasi, jengo hili ndio sehemu ambayo ndugu zetu marasta huwa wanafanya ibada katika nature asili, chini ya mti hapa, upepo ukiwapuliza vizuri sana, na nature ambayo kwa wataalamu wa afya anakwambia ukiitumia nature vizuri, asili vizuri, wakati mwingine inaweza ikawa mbadala wa kidonge chochote kile ambacho unaweza kukimeza. Leo tutafahamu mengi sana sana. Najua umekuwa na mambo mengi, huenda yakawa mabaya sana kwa ndugu zetu marasta, lakini huenda yakawa si sahihi kwa ndugu zetu marasta, na huenda ukawa na mapicha picha, yani wewe unaionaga bangi tu kwa marasta, yani uone kitu kingine chochote, na umeshaambiana huko nyumbani kwamba oh, bangi inatia uchizi. Mimi huwaga naulizaga watu, Bob Marley mpaka kafa ana nyimbo mbaya?
Mswahili.
Amani na upendo rasta.
Idumu milele mfalme. Yes sir.
Sasa nyinyi huko mtaani mnapenda ja rasta fala fala, kakwambia nani nasema hivyo?
Yes sir.
Haiko hivyo. Leo mtapona. Wengi mmekuwa na vigugumizi na mapicha picha mengi sana juu ya imani ya marasta. Niko katika eneo lao Mbezi Beach huku mtaa wa Almasi, na hapa tutayafahamu mengi sana katika asili yao. Labda nikukumbushe tu moja kati ya dhana ambayo wao wanayo. Ninyi mnaamini kwamba wazungu walikuja huku na wakatuchukua sisi utumwa na kutupeleka huko kwao. Swali ambalo linakuja tu, kabla ya wazungu kuja huku, nani kati ya Mwafrika na mzungu alimjua mwenzie yuko wapi? Leo ni sindano tu mikuki mwanzo mwisho na mtanyooka. Mmekuwa mnaua sana viumbe wengine. Hebu chukulia kwa mfano ng'ombe ungekuwa anamla mwanao yani. Wewe unachinja ng'ombe, ana baba na mama yule. Au kwa sababu hawaongei, ule ufalme wao, yale maisha yao, wacheni waishi. Nyie mnaleta ulafi wa roho. Rasta, bwana, mimi najua ninyi hampendi sana kamera, na hili limefanya sana imani na watu kumfahamu Rasta ni nani kiasili.
Yes sir.
Tumekuwa tunatengeneza mapicha picha yetu mengi sana. Kwa nini unadhani imani yenu ambayo ina uasili haiwekwi sana kwenye makamera kamera haya?
Sababu kubwa ya msingi, ziko sababu nyingi, ila kubwa ya msingi ni kwamba Rasta ni maisha. Rasta ni kuishi. Kwa hiyo maisha na kamera, Jah kashatubariki kwamba boriti za macho yetu zimekuwa ni kamera tosha. So maisha tunaishi, na ndio maana unakuta swala la kamera na nini in a spiritual, kwa sababu kuna vitu vinatofautiana. Kuna tofauti hapa inabidi kwanza watu waelewe.
Ipi hiyo?
Kuna kitu kinaitwa, inabidi watu waelewe unaposema Rasta, unamaanisha nini kwanza. Hiyo labda ukielewa unaweza ukajua kwa nini hatupendi sana labda au hatutokezi sana katika kamera.
Ukisema Rasta, kwa mara nyingi watu wengi wamezoea kuita Rastafari kwa sababu tu ya waliokuwa wakimzungumzia au wakimkushumzia Rastafari walikuwa ilifika sana kwa wasanii wengi wa reggae. Kwa hiyo katika kuandika ile mashairi yao kuweka lile jina kamili la baba ambalo ni Rastafari. So Rastafari. Sio nimeeleweka? Rastafari, sio Rastafari. Rastafari imetumika tu kwa sababu ya wasanii, lakini ukija ukiangalia undani wake ni maneno mawili haya yanatofautiana. Ras ambayo ni cheo, title. Tafari maana yake ni uumbaji, muumbaji. Kwa hiyo ni Ras Tafari, Tafari sio Rastafari.
Rastafari. Rastafari. Rastafari. Kaumo.
Rastafari. Sasa kwa sababu hizo, kama ni muumbaji, kwa hiyo siwezi kusema vijana wanakuambia naborokia kamera wakati mimi mwenyewe ni creativity. Na tayari tusha create macho yako yawe zaidi ya maana hata wana kamera wanasema jicho la kamera lime kwa nini usiseme sikio la kamera? Maana yake tayari alishaweka ndani ya mimi na mimi kamera. Kwa hiyo hiyo ndo sababu. Sababu ziko nyingi, ila kimsingi Rasta ni maisha, Rasta anaishi.
Rasta ni maisha. Urasta ni nini? Sawa, rasta ni maisha. Lakini sasa ndani ya huo urasta kuna imani, kuna ufugaji wa nywele, kutokukata ndevu, kutokushevu hata siku moja na vitu kama hivyo, lakini kuna imani ndani yake. Nikitaka kuwa rasta, kuna misingi gani humo ndani ya urasta ambayo napaswa kuishi?
Swali zuri sana ndugu yangu. Yaani umeniuliza swali mpaka nimejisikia peace na amani zaidi. Rasta kwanza nimetangulia kusema Ras ni title. Sawa eh? Kwa lugha nyepesi kwa wale wanaopenda kusoma baadhi ya vitabu vya maandiko, ukisema Ras tayari wewe hapo kaka Zembwela, wewe tayari ni Ras. Kwa sababu kuna nyuzi nyembamba inayopatikanika katikati ya uti wako wa mgongo. Hata tuliposoma pale shuleni inaitwa rasi. Ukiangalia skeleton ya fuvu la jinsi ilivyo. Lakini achilia mbali huko basi tuwe kwamba mambo ya shule tuachane nayo. Twende katika upande wa imani. Wenzetu kuna baadhi ya imani ambayo ni Waislamu, nishasikia kwamba wanatoa huduma ya kuwasaidia wale wote wenye mapepo mabaya au majini. Kwa mara nyingi huwa wanasema jini kapanda kwenye mwanarasi. Ushai kulisikia hilo kaka?
Rasi, shasikia.
Jini imepanda kwenye nini?
Mwanarasi.
Kwa maana hiyo kumbe hata wewe kaka tayari ni rasi. Ila sasa swali, nikitaka kuwa tafari nifanyeje au inakuwaje? Kwa sababu kama rasi tayari title, rasi ni kichwa. Sasa nini maana ya rasi? Ukisema rasi kwa uhalisia mpana zaidi, kwanza hili jina lilikuwa tayari limepotea. Hili jina ni Wakushi, watu weusi tulienda kuliomba kwa Ayanai, mimi na mimi, Mungu wa mimi na mimi, tulisimamishe, na lilianza rasmi kutumika mwaka 1930. Lakini kabla ya hapo kulikuwa hamna kitu rasi. Sawa? Kwa hiyo Tafari kwa amani ya hali ya juu, kwa mapenzi ya hali ya juu, akaturithisha watoto wake au mimi na mimi ndani yake ili jina la Ras Tafari I. Manake ni kichwa. Ukisema rasi umesema kichwa cha Mungu mweusi. Umesema kichwa cha Mungu wa miungu wa Ethiopia.
Ambaye ni nani?
Ras Tafari I, Haile Selassie I, Conquering Lion Tribe of Judah, Simba mshindi wa kabila la Yuda. Kwa nini? Ukisoma Biblia, kwa wale wanaopenda kusoma Mwanzo Tumfanye mtu, anakuambia tumfanye mimi na mimi kwa mfano wa mimi na mimi. Maana yake kama ile pumzi tayari ambayo wewe ulikuwa umepewa na mimi na mimi, tayari ndani yako kuna mimi na mimi. Si umenielewa hapo?
Nitajitahidi leo.
Utajitahidi.
Sana sana
Yaani tumfanye mtu kwa mfano wetu au kwa mfano wangu.
wetu.
Sasa tayari ushanifanya kwa mfano wako, mimi ni nani?
Wewe ni sehemu yangu,
Na pumzi yako umenipulizia, mimi ni nani?
wewe ni sehemu yangu
Sasa sauti ya wanaosema ya mimi na mimi jaa inatoka ndani ya nani?
ndani ya mimi.
Mimi na mimi ndo nitakwambia mtendee mwenzako wema, kwa sababu mimi na mimi ndo nafili ule wema nikitendewa. Nikikufinya unaumia. Nikikupa orange una orange your day. Nikikupa chungwa unasafisha siku yako, si ndio? Kwa hiyo kizuri utakifurahia, kibaya utakichukia. Sasa kwa hiyo ni mimi na mimi katika taswira hiyo ya Tafari Hai. Kwa hiyo ukitaka sasa kuwa Tafari Hai, rasi tayari wewe rasi, tushaelewana kwanza hapo.
Hapo tumeelewana.
Tayari wewe ni rasi, haijalishi kwamba uwe una mradi tu una kichwa, tayari wewe ni rasi. Ila sasa ukitaka kuwa Tafari, Tafari it's live it. Tafari ni maisha na mfumo wa jinsi gani ya kuishi. Kuna vitu viwili ambavyo lazima viwe kwa mtu ambaye anahitaji kuwa Tafari Hai,
Kwa mfano
spiritually and physically, kiroho na kimwili.
tuanze kimwili.
Kimwili ndo tunakuja, lazima uwe asili, kwa sababu uasili, mimi na mimi ni asili. Kwa hiyo ili uwe Tafari Hai lazima uwe asili. Nitakutolea mfano mmoja wa reggae. Kabla ya kuanza reggae kuna kitu kile kilikuwa kinaitwa rago. Maana yake ukisema rago ni kama vile ujishape, umejiacha, kwa lugha ya vijana wanasema unajisusa. Jiache, be natural as, yani kuwa halisi kama vile unavyohitajika uwe halisi, kama vile ulivyoumbwa kwa halisi, kwa sababu hakuna oxygen ya kutengeneza, yani hakuna hewa ya kutengeneza. Hii inatoka ni fresh, yani asili. Sasa ili uwe Tafari ni lazima uwe asili, usijishape chochote. Yani nikimaanisha kujishape, mfano nywele itakuwa takata, ndevu itakuwa ntakata. Viko vitu vingi vya kukufanya wewe uwe asili. Kimwili
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba nywele za mwili wote nyinyi Marastafari amnyoi
hakuna kujishepu kaka. Nikisema kujishepu manake wewe ni kujiacha.
mwili mzima mpaka kaunta. Itakuwa kazi sasa. Kiroho
Namalizia kimwili. Kimwili vile vile inakuja na, kama ulishai kuona rasta, tunapenda
tena kufanya hivi
ulishai kujiuliza kwa nini?
ndio niambie sasa.
Maana yake ni kimwili. Rasta sehemu yake anayo itaka hai kimwili ni tumboni. Kimjacho mtu maanake unachoingiza ndicho kitakachokutoka.
Ndicho kimtokacho.
Umekula vitumbua yatakutoka ya vitumbua vitumbua. Umekula maandazi yatakutoka ya maandazi maandazi. Umekula chungwa yatakutoka ya chungwa chungwa. Kwa lugha nyepesi, umekula carbon, yani umekula kilichokufa. Chochote kilichopikwa manake kishakufa, kinakaangwa pale paka kinakufa. Umekula carbon itakutoka carbon zaidi. Umekula oxygen, oxygen manake ni kama chungwa ulipiki likiwa chungwa, ndizi, mboga mboga za majani, manake vitakutoka vya oxygen. Sawa, ile kufanya hivi tempo ya kweli au kwa lugha nyepesi, maana sisi hatutumii sana kanisa. Kanisa au msikiti wa kweli wa kwanza unaanzia tumboni kwako.
Wow.
Kwa kile kinachokuingia, maana kinaweza kikakuua au kikakufanya ukaishi muda mrefu. Kile kinachofanyeje? Kinachokuingia. Kwa hiyo kimwili rasta naturally unajiacha, lakini na unachokula kiwe ni cha oxygen zaidi kuliko cha carbon zaidi.
Kiroho.
Kiroho hapa sasa matter of spiritual, mambo ya kiroho. Kiroho sisi tunaamini tofauti kidogo, ambako ndiko sahihi. Sisi tunaamini katika uweusi zaidi. Tunaamini Haile Selassie ndo Mungu wetu.
Huyu bwana. Kwa nini?
Nikisema nianze kumzungumzia huyu kwa nini?
Kwa kifupi tu.
Kwa kifupi ukisoma maandiko matakahai, ukianza na King David, utashuka na Nabii Solomon, Suleiman, utashuka pale katika ule uzao wake, ndio utakuja kukutana na huyu katika uzao ule wa King Menelik. Na kwa nini tunasema ni Mungu? Kila pumzi, kila hata ayanai, hata mimi na mimi hapa tuna pumzi ya Mungu, sio kwa mujibu wa maandiko. Sasa si kila mtu, yani si kila yule, kila mtu ana pumzi ya Mungu. Sasa kuna kitu, iko balance ile, yani kwamba huyu atakuwa, ndio maana hata unaona kuna rais katika zile link kushuka. Kwa nini huyu? Huyu kashuka katika ule mfumo wa kutoka kwa Mfalme Daudi kuja mpaka kuja kushuka kwa Mfalme Suleiman. Maanake ile pumzi na ule utakahai zaidi na zaidi umedhihirika kwa Mfalme Haile Selassie.
Lakini wale wote si manabii tu, hawakuwa Mungu.
Tunarudi katika andiko. Nimekuuliza swali. Tumfanye mtu kwa
Mfano wetu.
huyu alosema mfano wake ni nani? Wewe sasa unayemwamini. Labda nikuulize na wewe swali.
Si Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kama ni mfano wa Mwenyezi Mungu, wewe ni nani?
Mimi ni mfano.
Mfano
Sio Mungu.
na pumzi
Kwani unakijua kinyago Rasta? Kinyago unakijua?
kinyago na kifahamu.
Unakifahamu? Kilichochongwa mfano wa tembo ushawahi kukiona?
Yeah.
Na kilichochongwa mfano wa simba ushawahi kukiona?
Ndio.
Vile ni simba,
Vile ni vinyago vya simba,
lakini sio
sio simba. Sasa vile alivyo create vile vinyago ni nani?
mtu.
Mtu ambaye sosi yake ni nani?
Sosi yake
Yaani sababu yake ni nani?
uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Hapo sasa ndo kuna kitu ambacho kidogo unaona hata tunakuwa tofauti na marasta wengi, ndo maana hata kamera hawataki, kwa sababu it take a time. Kwa sasa muda wa kusoma hatuna. Hapa saizi mimi nikisema nianze kuchambua, nitaanza, nitakiwa nikuanzie na kutoka mwanzo. Sasa sijajua ndugu yangu kama kipindi chako kinaweza kikatosha, kwa sababu ni kitu cha muda.
Mpaka uje kunifikisha kwa nini huyu bwana ni Mungu.
Yaani mpaka nije nikufikishe. Yaani wewe umetaka short, ila kwa urefu upo urefu wake.
Tumwache. Tumwache Haile Selassie. Turudi katika swala la kuabudu. Watu wengi hawajui ninyi mnaabudu vipi.
Sawa sawa.
Hebu tueleze ule mtiririko wa namna ambavyo mnavyoabudu. Mara kadhaa mimi nimeona katika rafiki zangu ninawatembelea huwa mna mapigo mawili. Sijui nimekosea?
Sawa sawa, hujakosea, uko sahihi.
Niko sahihi eh?
Ndio maana tumesema Rastafari ipo katika vipengele viwili, physically na kiroho. Kiroho sisi tunaamini katika uweusi zaidi, na hata ibada zetu zinakwenda katika uweusi zaidi. Na mara nyingi huwa kuna hizi, unajua mfano Kiswahili, ndio maana Wakushi wana sababu nyingine. Kadri tunavyozidi kuongea nakupa sababu yako ya msingi kwa nini kamera. Wakushi tuna tofauti kidogo katika kufikisha ujumbe, katika makushumzo, katika zile rejista zetu, matamshi yetu. Kwa mfano ukisema kuabudu, tayari unaihusianisha rasta na dini. Kitu ambacho ukija ukisoma rasta si dini.
Rasta ni
Rasta ni jinsi ya kuishi, live it.
Na kwenye kuishi huwezi ukakimbia roho. Rasta tume overstanding hilo, tunaelewa yani.
Mmeoverstand.
Yani liko juu ya uelewa, aliko chini, aliko understanding. Sawa. Kwa hiyo kwenye swala la kuabudu, huwa hii register ya kuabudu mara nyingi huwa tukiitumia ni kama vile niko katika lock, yani najifunga katika matamshi.
Wewe mnahitaji nyinyi
Sisi tunaita live it. Tunaita utaratibu wa kuishi, na ndio maana
katika utaratibu wenu wa kuishi dhidi ya Haile Selassie huwa mnatumia ngoma.
tunatumia ngoma, tunatumia kitabu kina nani, Biblia ya watu, Biblia nyeusi, kitabu ambacho ni maandiko mataka hai.
Sio matakatifu.
Tifu, angalia Kiswahili, tifu ugomvi, si ndo maana yake? Au tifu nini? Hebu tuondoe mataka. Tifu. Hebu niambie tifu nini? Kwa mimi na wewe tukiongea hapa tuko Tanzania, tifu nini?
Tifu ni ugomvi.
Sasa ndo maana tunasema mataka hai.
Mataka hai.
Yaani anatutaka uhai, maana ufu kaka, haraka haraka kila mtu anakuambia sawa ndio tunakufa. Wewe unataka kufa leo hii? Nikuulize swali in reality, unataka kufa?
Mimi sipendi kwanza.
Upendi kufa, na kinachokufa ni mwili. Roho haifi. Sasa Rasta akikwambia, muda mwingine Rasta tunasema Rasta never die, Rasta hafi, kutokana na understanding ya Wakushi kwa kuto kusoma maandiko yao mataka hai vizuri, anaona da yule Rasta yule anasema hafi.
Lakini alichokufa ni mwili. Mnatumia ngoma katika maandiko yenu mataka hai wakati mnaishi, na mnakuwa na hii midundo miwili, na hii huwa inapigwaje?
Yote inaondoka katika midundo miwili tu, ila ina mchanganyiko katika midundo miwili.
Tu.
Ni kama vile, kwa nini maana hii midundo miwili? Midundo miwili ni mapigo yako ya moyo. Kwanza hichi kitu umegusia, naomba nikuelekeze katika ufasaha wake ili tuweze kupata kitu. Sawa? Hizi ngoma au hiyo mipigo inayopigwa ni kitu kinaitwa aya ingi. Aya ingi, aya ingi, bingi.
Ingi.
Hiyo aya ingi ni mapigo mawili yanayotoka ndani ya moyo. Moyo unapiga katika mapigo mawili. Sasa yale unayahamisha, unayaleta mikononi. Na yanakwenda kwa mlio gani? Do good. Do good. Fanya vizuri. Piga vizuri. Sikiliza, nenda na beat. Fanya vizuri. Fanya vizuri. Fanya vizuri.
Fanya vizuri.
Leta nikuonyeshe.
Fanya vizuri.
Yeah, fanya vizuri.
Fanya vizuri.
Do good. Do good. Yaani sasa hebu kwanza hiyo kwa sababu ni ya kiroho na ndio maana unaona tunapishana. Kwanza sikiliza moyo wako. Mimi moyo wangu hapa unafanya vizuri. Usikilize kwanza moyo wako afu uhamishie katika mikono yako, utapata ninachokwambia. Hivi hivi hatutoweza ku, yani this ndio maana nakwambia ni jambo la kiroho hiyo ngoma. Si kila mdundo ni mdundo wa kiroho. Kwa hiyo sikiliza kwanza moyo wako afu tafuta hapo. Mimi ukinipa nitatafuta. Kwa sababu moyo wangu sasa hivi unafanya vizuri.
Hapa sasa hivi unafanya vizuri.
Ehe, sasa hebu tafuta. Yes, hi.
Hapa unafanya vizuri.
Jah Rastafari. Yes, umeona yani? Kwa hiyo hiyo ni kitu ya kiroho. Si kama ngoma tu, kama ngoma nyingine. Na ndio maana kiukweli ina utaratibu wake
Kwa kuifanya.
wa kuifanya.
Huwa mnaimbaga lakini.
Yani hakuna bingwa wa kuimba kama Rasta, labda kwa lugha nyepesi. Kwa sababu gani?
Mnaimbaga nini pale?
Nyimbo tofauti tofauti ambazo zina mashiko na mimi na mimi katika maisha ya mimi na mimi. Mfano ziko nyingi, yani sijui hata nikupe ipi mfano.
Nipe hata moja mbili.
Mfano tuna nyimbo ambazo tunaimba, tunaweza tukasema Rasta toka utumwani urudi nyumbani.
Rasta toka utumwani urudi nyumbani, nyumbani kuna kusubiri. Yaani ziko nyimbo tofauti tofauti ambazo zina mashiko na mimi na mimi. Kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mara nyingi hapo nyuma nishawahi kuongeaga na mtu fulani, nikawa katika hizi reason hizi za vijana unakutana nakwambia bora uzaliwe mbwa Marekani kuliko kuzaliwa binadamu mkushi Afrika.
Kushi Afrika.
Ukisikia kauli kama hiyo unaona okay, huko Marekani kuna nini labda. Huyu kwa nini kasema kauli kama hiyo? Unakuja unaangalia, kaona gari. Lakini unakuta anampenda Jay-Z, anataka awe kama Marekani. Jay-Z ana nyimbo zake, anakuwa anaimba pale, ana perform, anachukua hadi mguu wake anakanyaga kwenye speaker. Nadhani hata wewe kama leo hii sasa nakupa hiyo, endelea kufanya research. Wasanii wengi weusi Ulaya wakiwa wanaimba sehemu anaongea kitu serious lazima ikanyage speaker. Kuna maana, anamaanisha mimi mguu wa kutoka inatakiwa nirudi nyumbani. Anajua babu zangu na babu zangu na bibi zangu na bibi zangu waliuzwa huku. Achekelei yeye kuwa kule, ila kushakuwa ugumu huku. Na ndio maana unaona nchi kama Ghana sasa hivi ina mambo makubwa.
Pogba
Kwa nini Akon kajenga Akon City? Ulishawahi kujiuliza? Yes, ndo anapenda Ulaya, bora uzaliwe mbwa wa Afrika, usizaliwe binadamu mkushi hapa.
Ulaya,
Kwa nini Akon na hela zake zote? Na huo huko Ulaya ambako vijana wanaona kwenda kuna umuhimu, yeye ameamua kujenga city Afrika. Kwa nini?
sababu ni nini?
Sababu anajua kule sio kwake. Babu yake na babu yake alipelekwa kule. Ana miaka kibao ajala embe liko fresh, yani liko sawa. Anakula embe lilotoka maabara. Hajui jinsi gani ya kuwasha moto huu ulindi na ulimbombo. Mti akiuona huu mwembe, unaona huu mwembe uliokuwa hapa. Huu mwembe kuna ndugu ambao wanakuja hapa kwa sababu ni eneo lao. Wanakuja wanaufeel, wanakaa, wanashika kwa sababu ni asili. Umeoteshwa, umekuwa ndani ya miaka inayohitajika. Mwembe unaota ndani ya miezi 6, mtu anakula embe kaka. Sasa swali nakuuliza wewe, yule bibi yetu pale kijijini umwambie embe la miezi 6 atalila?
Hata kuku huyu ambaye wanamwita wa Kiswahili kutoka kifaranga ambaye kuchinjwa muda kidogo, yule anamwita wa kizungu wiki 6 tu alete.
Sasa kuna vitu vingi viko vya kukaa na kuvifikisha kwa jamii na jamii iweze kutoka katika utumwa wa fikra.
Katika utumwa huo wa fikra Rasta, unadhani wa Tanzania kwa magonjwa ambayo yanalipuka katika miaka hivi karibuni makubwa makubwa ya COVID, kansa, matatizo ya figo, moyo, wangekuwa wanakula kirasta, yangeweza kupungua ama kutoweka?
Kwanza wangekuwa wanaishi bila maradhi katika nchi yao waliozaliwa, yenye amani, yenye kila kitu, kwa sababu wanasema ukisoma maandiko wanakuambia safina iliambaa mashariki mwa Afrika. Mashariki mwa Afrika ni wapi?
Hapa huku ndo mashariki mwa Afrika.
Kuna wanyama wanapatikanika Ngorongoro Crater. We na mimi shahidi, hawapatikaniki kokote duniani.
Wanakuja kuwaiba tu.
Mswahili.
Sisi kaka tuko Edeni. Sisi tuko Edeni. Si kwa maneno yangu, kwa ushahidi wa maandiko matakahai. Sasa watu wa Edeni kwa nini tuishi na maradhi? Wakati ukisoma maandiko hayo hayo, bustani ya Edeni ina mito mingapi kaka? Bustani ya Edeni ina mito mikuu miwili, mto Nile na mto. Sasa sisi tuzungumzie mto Nile tu. Chanzo chake cha maji kinatoka wapi?
Chanzo chake cha maji Mto Nile, halo, Mto Nile chanzo chake cha maji Misri, Ziwa Victoria ndio inateremka kule, si ndio alituletea Rostock wale jamaa wakajifanya kama vile si hataki kutumia.
Jamaa rafiki yangu unatokea huko.
Sasa mto Nile chanzo chake cha maji kinatoka Victoria, eneo lililonyenyuka kuliko maeneo yote Afrika liko Tanzania, mlima Kilimanjaro. Hakuna mtu anayeomba Mungu akaelekeza mikono chini. Kila mtu anaomba Mungu anaelekeza mikono.
Juu
Tukisoma maandiko yote, Musa na nani wote walienda kuomba, walipanda wapi? Milimani.
mlimani.
Maanake unaacha eneo la ardhi, unaenda unanyenyua sasa hiyo mikono yako, kama wewe unataka hiyo nani, unaomba Mungu, sio? Eneo lililonyenyuka tunalo hapa. Angalia mtu aliozungumzwa kwamba mto Nile unatokea hapo.
Umetokea hapo.
Unaniambia tunaishije kwa maradhi? Ni tuchukue mkaratusi, tuchanganye na tunachochanganya. Ni ufungwa wa fikra. Na tukiweza kuweka kitu kizuri tumboni, hata kwenye kichwa kitakuwa vizuri. Na ndio maana tukasema kimjacho mtu ndo kimtokacho. Ushakula machapati, ushakula mabrela, ushakula manini, tutakachoongea hata tukija tukireason, tutaongea habari za wewe,
Tapata tabu sana kuzaliwa mbwa Ulaya.
yani za wewe kwa sababu tutatolea mfano mmoja mdogo sana. Kwa nini naongea hili jambo? Wewe unakula ubwabwa, maharage na makuku. Wote tume sawa, haikatazwi. Ila tunazungumzia katika ule uhalisia wa kwa nini sisi tunasema hayo maradhi yasiwepo. Kila kitu kinafanywa kwa utaratibu. Ubwabwa, maharage, kuku, nini, fanya kwa utaratibu. Kitu chochote ukikifanya bila utaratibu maana yake unaharibu. Sawa? Sasa tunafanya labda harakati. Nyinyi mnasema biashara. Biashara unatanguliza mako kusema biashara, bia, ishara, bishara. Unaona kikatakati. Kwa hiyo mimi napenda kusema harakati ili iendelee na watoto na watoto waje wazikute. Hatuwezi tukafanya biashara tunalewa, tutalewa kwanza, tukishapata ile hela tutaenda kulewa bia shara.
Bia shara. Bia afu shara.
Tutalewa kwanza.
Halo.
Inatakiwa kwanza tufanye harakati.
Fanya harakati wewe, acha bia shara.
Sawa? Sasa tupo katika harakati.
Jamaa.
Harakati, mimi asubuhi ninapoamka ninachofast nacho ni machungwa labda matatu, alafu natulia. Sawa? Wewe asubuhi ukiamka unapata supu labda na chapati tatu. Tukija kwenye budget sasa, mimi machungwa matatu atakuwa labda yamenikost, tuchukulie kibosi bosi 1000. Wewe chapati tuchukulie kimaskini maskini na hiyo supu 2000. Alafu tuko katika biashara, unasema hiyo harakati moja. Tumepata shilingi labda 5,000. Hiyo 5,000 tumeipata, wewe ulikuwepo huko kwenye hiyo 5,000, mimi sijajua kama hiyo 5,000 wewe umeipata, ila kiuhakika natakiwa tuje tugawane 2000, 2500, 2500. Kwa sababu wewe unataka supu na bajeti kubwa, lazima utanipa mimi 3,000, 2,000. Wewe utabakia na 3,000 kwa kigezo cha kwamba kwanza mimi ndo nimekuja huku nini yeye hajaona. Ndo mara nyingi. Kwa sababu gani? Tayari kimjaacho. Yani hata ukiangalia anachotaka kile ana bajeti alokuwa nayo ni. Lakini kama tungekuwa tunakula wote machungwa yani wewe 2500, 2500, kwa sababu hata bajeti yako asubuhi ile pale usinge,
Tungebakiwa na hela nyingi. Na afya tungekuwa nayo, tusingepata maradhi. Kwa hiyo hela isingetumika kwa ajili ya kwenda kuagiza dawa Ulaya tena.
maana yake.
Mswahili